Ile t-shirt angevaa anaenda beach, it's okay, hata haijapaswa atajua mwenyewe. Lakini unaenda kwenye event corporate, mtu ameingiza gari 10, gari 10 za hela nyingi, wewe anakualika kama KIREDIO, ajenda pale bure, kalipwa. Ni wapi hiyo atesi? Lakini angalia chofa. Ngoja nimwangalie Mwijaku amevaaje. Au Mwijaku akwenda. Angalia huyu, angalia Tirisho alivyowavalisha watu wake. Ungekuta Nancy na yeye amevaa hivi. KIREDIO angevaa shati la mikono mirefu, suruali ya kitambaa. Basi, simple tu. Sio lazima full suit. Mwijaku hajaenda jamani. Mbona nitegemea Mwijaku atakuwepo leo? Mwijaku basi hajaenda. Nitegemea Mwijaku atakuwepo hapa. Nancy katemwa, Nancy katupwa, unataka kuipanda kichwani mpaka kampuni. Hey. Yupo, yupo, ndo namtafuta. Nilikuwa nataka nimwangalie Mwijaku kavaaje. Alafu uone watu wanavyojua maana ya branding na maliko unayoalikwa. Lazima ujue, usilete ustaa ukajifanyia ustaa unaweza kuvaa chochote. Itakuharibia wewe muonekano wako. Kuna mtu mwingine anataka kuita kwenye kampuni yake asikuite. Ni vitu vya kuzingatia sana unapokuwa maarufu. Unaenda wapi na unatakiwa kuvaa nini. Zile nguo hatukatazi wewe kuvaa, lakini wewe nenda zako na mkienda Coco Beach huko ndo mvae hivyo. Lakini sio mtu anakualika serious meet anakulipa afu unamvalia vile. Nancy Mushe alitaka kumpanda kichwani che. Yaani followers, jamani followers watu wanajua. Watu wenye followers wengi leo ngoja niwaseme hawa mastar. Au watu ambao wanakuwa maarufu TikTok. Kwanza nianze na huyo Nancy. Nancy kupata followers, watu kumfollow, huyu kumwambia mzuri, mwingine kumwambia kafupi, sijui nini nini, page ikakua. Anataka kuipanda kichwani kampuni. Ah, watoto wa mjini wanachekesha. Ha, hichi kizazi cha Mama Samia hapana. Yaani wewe followers tu wakufanya umpande. Haya followers wanakupa nini? Sasa hivi mbaki na followers wako au tuambie wanakupa nini? Hey, yani mtu akisifiwa basi sio tu hao. Kuna mwingine tu, kuna hao tuliomba interview. Nani? Wanajiita sijui mama na papa. Yaani wale nasubiria tu siku moja akaunti yake imeondoka paracha ya TikTok kwa sababu Instagram afurukuti afanye chochote. Nasubiria siku moja TikTok yake imeondoka chakata abaki yeye tu, afu aone kwamba followers wana thamani sana kuliko mtu akikuomba interview imradi uende kupelekana viral. Yaani kwamba mtoto amekuja juzi anatuvimbia mpaka sisi CARYMASTORY Media. Nikasema mbona mimi nafanya tu kwa ajili ya kuinua vijana. Mimi nimeinua vingapi? Kila siku anaweko anaongeaga Uncle Zumo. Uncle Zumo mimi ndo wa kwanza kuanza kupost clip yao ya kuchekesha na ilienda viral kwenye akaunti yangu, ilipata comment nyingi na ndo ulikuwa ndo mwendo wake wa kuondoka. Leo huu anakuja watoto kama hao akina papa sijui na mama wana akili timamu, hawajui maana branding, hawajui chochote, hawachekeshi, hawafanyi nini, lakini wanajiona wao ndo wao. Kupata mkataba wa Kisinia basi wanajiona mimi ndo mimi. Akati mimi nikipata mkataba na Kisinia nalipwa zaidi yao. Silipwi sawa na wao. He, unampigia mambo na chat nao naambia mambo vipi? Naomba tufanye interview wa Tanzania kidogo, uongee na Watanzania. Mama papa, mimi sifanyi interview. Nikaambia wewe ufanye interview kwa sababu ya followers wa TikTok. Instagram umeona palivyo pagumu. Umeangalia rate ya Instagram wako, followers wako na kwangu. Leo useme eti oh, huwezi kufanya interview na sisi. Nikasema haya, mimi waga naambia haya, mimi nakupa muda mchache tu. Kuna kipindi utatutafuta wewe, alafu sisi hatutakuja kwako. Wasanii wanakuaga hivi. Ukimtafuta yeye hataki. Siku anapewa ubalozi, simu zinakuwa nyingi. Sasa na sisi tumejifunza. Unanipigia sijui unapenda una press unahitaji nini? Bila 200,000 hatuji my dear friend. Tulishakufuata utupe interview ukakataa, tungekuja hapo bure kabisa bila hata 100. Lakini kwa kuwa wewe ulituringia bila 200,000 hatuji. Tumemalizana. Mashauzi kibao lakini hawana chochote cha msingi. Yani katika mastaa, yani hamna. Sijui niseme wako kwenye ngapi. Si tuseme wa 8 wa 9. Yani wako kwenye 0 0 kabisa huko hamna kitu. Hawana ustaa wowote. Yani TikTok usije kafanya mtu ndio kwa na followers TikTok. Kupata TikTok followers ni kitu kirahisi kwa mtu yoyote. Yani hata wewe mtesi leo unataka kuwa maarufu hapa TikTok. Ukiamua uposti video zako hizo hizo kila siku unaongea hata kitu cha kijinga tu, unakuwa maarufu.
Njoo Instagram uone shughuli ilivyo nzito. Kwa hiyo hawa watu wanaokuwa maarufu TikTok jamani, angalieni bwana, yani hamna umaarufu. Yani hauna umaarufu wa kuombwa interview na media yoyote ukakataa. Media yoyote ni kubwa kuliko wewe. Media inakusaidia, inaweza kukupandisha, media hiyo hiyo inaweza ikakushusha mara moja. Yes, Lili, Instagram kufikisha followers laki. Hey, we mwamba. Ukimwangalia ana hata followers 500,000 Instagram, lakini nimemfuata kwa heshima tu. Nimeona hebu ngoja niwaoje hawa waonekane hata waongeongee na fans wao kupitia chaneli yetu ya CARYMASTORY TV. Mama, nilichojibiwa nikasema okay, kumbe kuwa na followers Instagram ni kitu kikubwa. Kuwa na followers TikTok ni kitu kikubwa mpaka mtu anaweza akakuvimbia tu mtoto mdogo. Nikasema family life, haya maisha tu tunapita. Kuna siku wewe utatuhitaji sisi, au kama hautatuhitaji, kuna kipindi wewe utadondoka. Hautamaliza muda mrefu kwa hautakaa muda mrefu kwa maisha haya ya kusema kwamba wewe unaringa unaweza kuvimbia media. Umeona Madam Rita aliivimbia media akasema maneno pale, si alikuja kuomba radhi mwenyewe. Yuyu sijui anaitwa mami, sijui hata jina lake mama, sijui papa, wanaitanaga usiku, anaingiaga live, wanaanza tap tap share the gift, sijui tap tap tumia gift, yani hawanaga kazi nyingine ni kutap tap tu na kutuma gift, ndo wanaishi kwa maisha hayo. Alafu unaomba interview ya kusema ambao unaweza ukaenda ukajibrandi, ukaongeza thamani yako, ukapata mikataba mingi, unakataa. Haya. Lokole ile kamfanyaje Nifa? Bifu la Lokole na Nifa lilianza kwenye product. Wakati anataka kuzindua product yake. Ile t-shirt angevaa anaenda beach. It's okay, hata haijapaswa atajua mwenyewe. Lakini unaenda kwenye event corporate, mtu ameingiza gari 10. Gari 10 za hela nyingi. Wewe anakualika kama KIREDIO. Ajenda pale bure, kalipwa. Ni wapi hiyo atesi? Lakini angalia chofa. Ngoja nimwangalie Mwijaku amevaaje? Au Mwijaku akwenda? Angalia tirisho alivyowavalisha watu wake. Ungekuta Nancy na yeye amevaa hivi. KIREDIO angevaa shati la mikono mirefu, suruali ya kitambaa. Basi, simple tu. Sio lazima full suit. Mwijaku hajaenda jamani. Mbona nitegemea Mwijaku atakuwepo leo? Mwijaku basi hajaenda. Nilitegemea Mwijaku atakuwepo hapa. Nancy katemwa, Nancy katupwa, unataka kuipanda kichwani mpaka kampuni. Hey. Yupo, yupo, ndo namtafuta. Nilikuwa nataka nimwangalie Mwijaku kavaaje, alafu uone watu wanavyojua maana ya branding.